Alitoa taarifa kupitia ukurasa wake wa Instagram. Mwite Ahmed Ally, anapenda kujiita mashine ya kuongea. Wengi wanamuita kama semaji la CAF. MZEE Magoma ndiye atakayekuwa mgeni rasmi wa siku ya Simba Day. Sidhani kama itakuwa vile alivyoandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, pengine labda alikuwa akichomekea tu kuelekea siku yenyewe. Tunahesabu sasa hivi ni masaa kuelekea siku ya tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka 2024, na huyu ni William Simba ambaye kwa muda mrefu hatujapata wasaa wa kuzungumza naye. Amechagua kuandika jina la MZEE Magoma, bwana Magoma, nyuma ya mgongo wake liweze kupendezesha jezi yake ya rangi ya blue. Bana William Simba, sanda yako iko vizuri kabisa.
Bwana, sanda tunazo na tunatamba nazo.
Na mnaringa nazo.
Sanda. Bwana, sanda kwanza nimezifurahia sana, ni jezi ambazo zina hisia. Muda wote ukivaa ni baridi.
Kwa hapo unahisi kiyoyozi kinapuliza vizuri.
Yaani hapa kinapuliza vizuri.
Uko vizuri Willy?
Bwana, niko vizuri kabisa.
Mambo yako safi kabisa.
Fresh kabisa bwana.
Bana, Simba ina mambo mengi hivi sasa. Lipi ambalo William limekugusa zaidi na unahisi linakukeleketa kulisema?
Mimi nadhani kwa sasa hivi vitu ambavyo vipo ni vya furaha tu. Kwanza nadhani nilienda na jezi yangu Manyara kutafuta mke huko, nimepata mke na msaidizi, wamenipa kingine kama kausigeli bwana, nenda kaka kusaidie kupitia jezi hii ya sanda.
Kwa hiyo William Simba, Manyara haijakuacha salama, imekupa mke na imekupa msaidizi mwingine pia.
Kwa hiyo tunamshukuru sana Sunderland the only one. Mimi nadhani ametupa kitu ambacho kinatufaa. Mimi nimeenda na jezi kule Manyara nikapata mke na msaidizi pia bure, akamwambia bwana ubaya ubwela hii, chukua mke na msaidizi wake.
Bana, kuelekea ubaya ubwela, mnayahesabu masaa sasa kulifikia tamasha lenyewe siku ya hapo kesho. Lakini mmeongezewa chuma kingine ndani ya kikosi cha Simba Sports. Nini hasa Simba anadhamiria kukifanya kwa msimu wa 24-25?
Kwanza sisi team nadhani tunaijenga kwa namna kwamba tumeanza na watoto wadogo wadogo, tunasema zile damu changa. Nadhani kocha wetu ni muumini wa mpira wa sharpness zaidi. Sasa kwa sababu ya sharpness ndio maana unaona wale wazee wazee wale tumejaribu kidogo kuwapa thank you ili kusudi tuondoke na vijana, kwa sababu kocha mwenyewe tu ni miaka 41, ili kusudi kuendana na watu ambao wanawafundisha. Sio unakuwa kocha miaka 41 unamfundisha mtu mwenye miaka 50 asubuhi anatakiwa kuamkie, yani mchezaji amwamkie kocha. Kwa hiyo nadhani kwa sababu ya kutengeneza timu na kwenda sharpness zaidi, ndio maana wameweka wale maingizo wa vijana wadogo wadogo na kocha ambaye kidogo ana umri. Mimi nadhani kwa kikosi kile pale mimi na imani nacho. Kuna kipindi wakati niko shambani huko, kuna kipindi kana sema sijui kuna mtu labda wa karibu wa Mo Dewji ampokonye walau kadi. Naona bosi mwaka huu baada ya kukabidhiwa timu pale alinuna. Kuna mtu akasema ile kadi alichanja.
Walichanja sana.
Vijana bwana ambao wamekuja nadhani tutaanza kuwashuhudia kwenye Simba Day, kwa sababu mechi nyingi za kule watu wameshindwa kuzishuhudia, kwa sababu nadhani wakati mwingine ni mind game. Unajua timu zetu za Kariakoo zina mambo mengi. Ukiangalia pia kuna mechi ya karibu ambayo tunaenda kuifikia. Kwa hiyo watu wanajaribu kuficha silaha. Hiyo pia ni mbinu mojawapo ya vita. Unaweza ukatumia silaha ya adui kumpiga adui mwingine, au unaficha silaha zako zote watu wasiweze kujua ule ukali wako, ila baadaye sasa wakati unapambana na vita unaweza kuzitoa silaha zote.
Mtani wako umemuona, umeona mechi ambazo amecheza akiwa Afrika Kusini. Nini ambacho umekiona na unaona kabisa kitakuwa ni mwendelezo kutoka 23 kuja 24 sasa?
Unajua wao wameboresha kidogo, wamechukua watu wawili wameingiza, lakini Yanga nadhani ni ile ile tu. Yanga ni ile ile ambayo spirit imetoka nao msimu ulioisha, na hii hapa ambayo imeanza nayo ni spirit ile ile, ila tu timu ambazo wamecheza nayo bado ni timu mbovu sana. Unaangalia kama hiyo timu ambayo wamecheza nao wameifunga goli 4, bado kwenye msimamo wa ligi imemaliza nafasi ya chini. Pia hata ile ambao wamecheza nayo ya Bundesliga nadhani Augsburg ile ya bado ni timu ambayo imemaliza nafasi za chini zaidi. Lakini Yanga nadhani Yanga ni ile ile, uhitaji kuweka viungo vingi sana kuielezea. Yanga ni ile ile, ni timu ambayo bado iko ni vizuri na bado ni timu ambayo imeungana, na hata baadhi ambao wachezaji wameongeza bado ni wachezaji ambao wako vizuri sana.
Nguvu kubwa ya msukumo wa Yanga kukata tiketi imetokana na mauzo ya Simba Sports kwenye tiketi zao kumalizika. Unadhani kwa nini Yanga wanakwama sana kwenye suala la kuchangamkia tiketi pindi ambapo klabu yao inatangaza? Wanafanya vizuri, wana klabu nzuri, lakini bado mwitikio wao ni hafifu kwenye suala la kuhudhuria uwanjani kwenda kuangalia timu yao.
Bado wadogo sana mashabiki wa Yanga, sijui wanakuaga wanakwama wapi. Unajua sisi Simba japokuwa tumepitia magumu, nadhani msimu huu tumemaliza nafasi ya 3, lakini linapokuja swala letu la sisi wana Simba kuwa pamoja, ndio maana tuna ile zana ya nguvu moja. Sisi wana Simba waga hatunaga jambo, ndio maana unaona tiketi zetu sisi zilisha muda mrefu. Hata leo wana Simba ukiambia zile tiketi zote zirudishwe tuanze kuuza leo, na kuhakikishia kesho kabla ya mechi tiketi tunakuwa tume full house.
Yaani kama ingetangazwa leo ndo tiketi za Simba Sports zinauzwa kuelekea Ubaya Ubwela, yani mngemaliza ndani ya masaa yaliyobakia.
Simba tumekuwa sana, ndio maana hata ile tuzo ya mashabiki bora haikuja hapa kwa kubahatisha. Yanga labda ukimbie na mabakuli ya supu. Wakati ule wa bakuli la supu nilikutana saa 10 ya usiku na shetani wa Yanga. Mimi nawahi machinjioni, shetani wa Yanga ameshika kibakuli. Saa 10 anawahi supu. Lakini kwenye swala la tiketi hapo ni kelele sana. Na hata Aji pia naye nimemsikia analiongelea lile swala. Pia na wao wanatusaidia kuzipromote tiketi zetu ziende kwa haraka. Kwa sababu unaenda kuongea kwenye place, unaanza kuangalia sold out ya Simba. Kwa pale kidogo na sisi unatusaidia kupromote. Na kwenye haya matamasha bwana, Simba Day ndio tamasha kubwa kuliko matamasha yote. Ndio maana unaona wenzetu wana wasemaji wengi kama wanafunzi wa shule ya msingi, lakini kuna swala la tiketi ni vita. Yaani Simba baada ya kuwazomea zomea sana ndo watu wanaendelea kununua. Mimi nadhani mashabiki wa Yanga bado ni wadogo. Kwa performance ambayo Yanga amemaliza nao msimu jana, sisi Simba ndo tungekuwa tumemaliza nao kaka, na kuhakikisha tungejaza viwanja viwili vya mpira. Sisi Simba tunaga jambo dogo. Ahmed Ally waga atumii nguvu kubwa sana kutuita. Anaambia tu wana Simba njoeni, njoeni muisupport Simba yenu. Ndio maana unaona foleni mpaka leo hii jezi tu ya sanda inavyonunuliwa, inanunuliwa kwa spidi sana. Tumekuwa tuseme tumeshakuwa kimpira. Sisi Simba hata mwaka huu tumalize nafasi ya 4 bado tutaenda uwanjani, tutaisupport timu. Ndio maana unaona hata matusi yetu ilikuwa na wakati mgumu sana miaka miwili au mitatu nyuma iliyopita. Mchezaji mzuri, kwa mfano nikuchukulie mfano Haruna Niyonzima alivyohama kwenye timu za Kariakoo kwenda timu nyingine, kulikuwa kuna mambo mengi sana alifanyika, ikafikia hatua mpaka jezi kuchomwa. Lakini unaona sasa mashabiki wa Simba wamekuwa sana kimpira. Tunahuzunika kwa sababu Chama alikuwa ni mtumishi wetu, tumeishi naye zaidi ya miaka 6. Hiyo nadhani hata kwenye maisha, hata akiwa mke au ndugu wa karibu, umeishi naye zaidi ya miaka 6 akakutoka, lazima utaumia. Lakini unaona hakuna mshabiki yoyote wa Simba ambaye alitoka akalalamika akatukana uongozi. Lakini unaona ni watu ambao tumekuwa sana kimpira, tunaangalia sana mbele. Naam.
E bana, ukiachilia mbali hilo ambalo umelizungumza, kuna sehemu umeigusa hapo kuhusiana na supu ya wananchi. Kesho ndo inanyweka pale Jangwani, ikiwa Simba atakuwa anaendelea na mambo yake uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tutarajie kuwaona wanayanga wakiwa wengi kwenye unywaji wa supu kuliko wakiwa wengi kwenda kuishuhudia Yanga yenyewe ikiwa inacheza.
Aje alisema kwamba tiketi za Simba zimelanguliwa, hata za Yanga zimelanguliwa. Unachukua bakuli la supu, unaambiwa nunua tiketi kwanza. Yaani na wasifu Yanga wametumia mbinu nzuri. Unakuja pale bakuli la supu, kabla hujachukua bakuli la supu, lipia 5,000 ya tiketi pale. Wameshawakatia tayari. Yaani walichowasaidia kuzitoa kwenye mfumo wa Selcom kwamba zisije zikaonekana tiketi kwamba zipo. Wameshazitoa, ziko biwibiwi. Mwenye tiketi 300, 400, 500. Kabla hujaenda kuchukua bakuli la supu, unaenda kuchukua pale.
Ulanguzi umefanyika pote.
Ulanguzi kote tu. Unaenda kuchukua kwanza tiketi, unaenda kuchukua bakuli la supu. Hapo Yanga nadhani wametumia akili sana, kwa sababu haiwezekani timu kwenda kuisupport kuichangia timu 5,000 inakuwa ni ngumu. Ila unaambiwa bwana nenda ukanywe supu, mtu anatoka Madare, mtu anatoka mbali Chalinze, anawahi Jangwani pale saa 12 yuko pale kwenye foleni ya kula supu. Nadhani wakue kimpira, wafanane na Simba kidogo, walau waweze kufanana na sisi.
Nini ambacho unatamani kukiona baada sasa ya usajili?
Naam.
Umeshausikia majina mengi umeyasikia, na tarehe 8 kuna mchezo kama ulivyozungumza, tarehe 16 mwanzo wa msimu 23-24 sasa rasmi mechi zake zitaanza kurindima katika maeneo tofauti tofauti ya viwanja vya Tanzania. Nini ambacho unakitarajia kwa Simba Sports?
Mimi ni kama mkulima siku zote nategemea nikipanda mbegu lazima nije nipate mavuno mazuri. Kwa hiyo tumesajili, tumeona pale ambako palikuwa pana mapungufu wameweza kuboresha zaidi. Wale wachezaji ambao walikuwa wanaonesha hawaendi sawa na spidi ya kocha wameweza kutolewa, tumewekewa watu wengine wapya. Mimi ninachotarajia ni ushindi tu, hakuna kitu kingine. Ndio maana mwaka huu umeona tumekuja na falsafa ya ubaya ubwela. Tukasema ubaya ubwela tu pia haiwezi kwenda peke yake bila kuja na sanda. Ndio maana umeona tumekuja na sanda. Kwa hiyo mwaka huu ni ubaya ubwela, sanda kwa ajili ya kuja kuwazikia mtu yeyote ambaye analeta ubaya, tunamfanyia ubwela, tunamtumbukiza kwenye sanda, tunaishi naye.
Burudani ya Dulla Makabila upo tayari kuipata ukiwa katika dimba la Benjamin Mkapa?
Dulla Makabila, mimi kwa upande wangu naweza nikasema hivyo kwa sababu unajua kila mtu kwenye moyo wake ana kitu. Mwingine anaweza akaikubali, mwingine anaweza akaikataa. Mimi niko tayari kwa burudani. Lakini Dulla Makabila kitu kingine ambacho kinamhukumu, unajua kinywa. Unajua ulimi ni kiungo kidogo sana, lakini ulimi unapounenea kitu, kumbuka tuko kwenye teknolojia, tuko kwenye vitu ambavyo vinatunzwa. Kesho na kesho kutwa unaweza ukaja ukayakataa maneno yako. Wewe unatakiwa uwe makini sana na kitu ambacho unakizungumza. Itakuja mwisho wa siku ukaja ukayakataa maneno yako wewe mwenyewe, kama anavyotokea kwa ndugu yangu mzungumzee. Kwa hiyo Dulla Makabila kitu ambacho alikifanya zamani kilikuwa sio kitu cha kawaida, sio kitu cha kiungwana. Leo hii Simba wamempa, lakini watu wakakumbuka, mbona hata kama mmempa huyu mtu ni mwana Simba, lakini kuna kitu ambacho alikifanyia. Nadhani mimi kwa upande wangu hatufai kwa sababu yeye alitukataa. Kama alitukataa basi na sisi hatuwezi kumkubali pia.
Mzee Magoma mnamwalika?
Naam. Mzee Magoma ndo kwenye nani yetu ndo mgeni rasmi. Kwa hiyo na sisi tunaondoka
Na Magoma.
tunaondoka na Magoma kwa sababu ndio mwenye Yanga yake.
Kwa hiyo nyinyi ni Magoma Nation sasa.
Sisi ni Magoma Nation. Na mpaka sasa hivi Yanga anatakiwa wajue ile timu ni ya Magoma kwa maamuzi ya mahakama. Kwa kila kitu, kesho anaweza akasusa, hakuna Yanga Day. Timu ni ya Magoma na likakubalika.
Wewe nadhani itakuwa rahisi wananchi wamekata tiketi zao waambie kwamba Mzee Magoma amesema hamna wananchi day?
Mahakama si vitu bwana vinatenda haki. Mahakama kwa uamuzi wa mahakama bado timu ni ya mzee Magoma. Sisi hao wengine wote hatuwajui. Tunajua ni huruma za Magoma. Anaweza akasema bwana tamasha hili baada labda ya Simba na Yanga ndo lifanyike. Ni mahakama, uamuzi wa mahakama ndo umeamua hivyo, na mahakama ni kitu ambacho kinatenda haki. Kwa hiyo sidhani kama watu wamekurupuka, wameangalia huku na huku hivyo. Na mwanasheria wa Yanga, nadhani wampe shetani wa Yanga kile kitengo.
Kwani
Sababu sijaona hata kesi moja ambayo ishai kushinda. Kesi ya Bernard Morrison akapigwa penalty, watu wakaleta hela. Si kesi ya Messi, yani kila kesi mimi nadhani ajitathmini. Kuna watu ambao wasomi kama wakina shetani wa Yanga, mimi nadhani bora tu hata wampe nani kile kitengo, kwa sababu haiwezekani wewe kila kesi. Naona na mzee Magoma yuko vizuri, ile kurujwani imeshaanza kufanya kazi pole pole.
Kwamba kurujuani na watafuna taratibu.
Pole pole nikamsikia Manara anasema sisi Simba. Nimemsikia tena nani anasema mpaka 2010. Tukasema mwanasheria, nikasema kweli kurujuani imeshaanza kazi.
Mwanasheria ukasema hapa kurujuani spana zimeanza kupigwa,
Spana zimeanza pole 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 pole.
mambo yanakwenda bulbul.
Bwana sisi Magoma tupo naye sambamba. Nadhani ndio mgeni rasmi kwenye shughuli yetu ya Simba Day.
Zungumza na wanasimba, tunafahamu tiketi wameshakata. Siku ya kesho we saa ngapi utakuwa umefika pale uwanja wa Benjamin Mkapa?
Mimi kawaida mimi saa 12 asubuhi nakuwa pale kwa sababu ndo sherehe yetu, ndo siku ambayo wanasimba wengi tunaingojea kwa hamu, pia kuepusha zile foleni, kuepusha ile migongano, kwa sababu kuna wakati unaweza ukakata tiketi pia namna uingiaji. Sisi hapa Tanzania tunakuwa tuna tabia zile kwamba unachelewa kuingia. Kwa ile migongano isiwepo, mageti yatakuwa wazi mapema tu, unaingia unaenda kuchukua siti yako, unasubiri burudani zingine ziendelee. Kwa hiyo
Ukisikia nobody can stop reggae, nini kinakujia?
bwana mimi hapo nakumbuka yale ya Oloya yale yanaweza akaja akajitokeza tena yale ya saba. Mimi kwenye burudani kama zile pale waga napendaga magoli mengi, japokuwa aina ya timu ambayo tumechukua mimi kwa upande wangu sioni kama ni timu kubwa sana ushindani, lakini kwa sababu nadhani baada ya ligi zingine kubana, nilikuwa natamani sana unazileta timu ambazo zimeendelea au ambazo hazijawahi kufika hapa.
Okay.
Nilikuwa natamani sana yule Petro da Atletico da Luanda aje hapa kwenye tamasha la Simba Day, aje kunogesha mambo, au timu yoyote hata kutoka Uingereza, Ujerumani ije, hata kama itakufunga, lakini tamasha lako limekuwa zuri, kwa sababu tuangalie namna gani kuweza kuandaa matamasha ili yawe yanakuwa makubwa zaidi.
Rwanda. Prosper Kibu D, umemwona?
Kibudi bwana amerejea, mtoto amerudi kwao.
Umemwona?
Kuna watu walikuwa wanataka kufanya ujanja ujanja nyuma pazia. Lakini tumewambia walete B2 pale na milioni 700.
Mmedhibiti mbinu za uhaini.
Tumewambia bwana magendo haya hayavuki, hayavuki hapa, kuna walinzi imara. Walitaka kutufanyia ubaya ubwela, urudi kwetu. Tukaambia leteni B2 na milioni 700 tufanye tu biashara.
Anaitwa William Magoma Simba. Kesho atakuwepo dimba la Benjamin Mkapa kushuhudia Mnyama akitambulisha wachezaji wake wapya ndani ya kikosi na hata wale ambao wamesalia ndani ya kikosi cha Simba Sports. Mengine mengi tutayapata siku ya kesho Ubaya Ubwela. Ukiachilia mbali, yupo mzee wa mashuka anaisubiri siku ambayo hii njiani yaja ya tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka 2024. Namba zote zinagawanyika kwa mbili, hatujui, pengine unaweza ukawa ni mwaka wa mafanikio kwake. Wacha tuendelee kusubiri kuona Wispoti TV itakuwepo na kukupa updates nyingi kutokea nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa na hata ndani ya uwanja. Tuendelea kukupa matukio mengi ya kukuburudisha, kukufurahisha, lakini kukuelimisha pia. Langu jina ni Jafet wa Mipango, mwenzangu kwa upande wa kamera ni Augusto Tabibu. Kubwa tu tunalokuomba mwanafamilia, subscribe kisha gusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi tu zinapopandishwa kupitia ukurasa wako wa Wisport. Tunatupata hivyo kupitia YouTube channel Wispoti TV, Instagram kama Wisport_TV, TikTok pia utatupata kwa jina la Wispoti TV. Assalamu alaikum.